Ni sherehe za kutunukiwa nishani ya Umoja wa Mataifa kwa walinda amani wa kikosi cha tano kutoka Tanzania kinachohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, MINUSCA. Utolewaji wa nishani hizo ni ishara ya kuthamini mchango wa walinda amani kwa kutekeleza majukumu mbalimbali wanayopangiwa. Sherehe hiyo imepambwa na gwaride maalum lililoandaliwa na kikosi cha tano kutoka Tanzania, TANBAT 5.
A job for soldiers, but only soldiers can do it.
Mgeni rasmi katika sherehe hiyo ni naibu kamanda wa vikosi vya ulinzi wa amani kanda ya magharibi hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Kanali Ntikusia Mwangosi, ambaye amewataka walinda amani wa kikosi cha tano kujivunia mafanikio ya utendaji kazi waliyopata kwa takriban mwaka mmoja sasa.
Tanzanian soldiers have devoted themselves to peacekeeping and have been successful doing so for the last years. And today, I want to express to you
Sherehe hizo zilihudhuriwa na wageni mbalimbali wakiwemo wawakilishi kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wakiongozwa na mnadhimu mkuu wa jeshi hilo Luteni Jenerali Salum Othman, mkuu wa kambi ya MINUSCA Berberati Claude Kalonji Demba, pamoja na viongozi wa asasi za kiserikali na kiraia wa hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Because my name, this thing being the
TANBAT 5 waliipamba sherehe hiyo kwa maonyesho mbalimbali ikiwemo gwaride, karate na judo pamoja na ngoma za utamaduni. Kutoka makao makuu ya kikosi Berberati, Jamhuri ya Afrika ya Kati, ni Meja Asia Hussein, afisa habari TANBAT 5.